Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kutrend na kujiri sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo ambayo nakuletea leo ni kuhusu swala la usajili katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo Engineer Hersi amepania katika kuboresha kikosi chake ili kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo anashiriki Dar es Salaam Young Africans, ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ndani ya NBC Premier League na mingine mingi ambapo Engineer Hersi amepania kweli kweli. Na leo nakuletea mmoja wa wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, new player ambao wanakuja katika msimu huu. Na nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV. Mchezaji wa kwanza kabisa ni Chafi Onoya. Inaweza kwamba kwa Young Africans ipo kwenye mkakati wa kumsajili kiungo wa AC Maniema Chavi Onoya, raia wa DRC ya Kongo, wakati wa dirisha dogo la usajili. Taarifa zinadai kuwa Maxi Mpia Nzengeli ndiye mshawishi mkubwa au rafiki yake wa karibu. Chavi Onoya atatumika kumshawishi kiungo huyo wa boli katika hatua katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Hiyo ndio habari kubwa sana ambayo of course wananchi pengine walitamani kuisikia, kama nilivyoripoti hapa awali kwamba Young Africans ipo kwenye mkakati mzito kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo, na of course mambo yanaendelea vizuri, mambo yanaendelea poa, muda wowote, wakati wowote watapata saini ya mchezaji huyo kutokana na Dr. Khalid Aucho ambavyo hapo juzi aliandika kwamba huu ni msimu wake wa mwisho katika kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans wanafanya kwa juhudi zozote kwa ajili ya kupata ambaye atakuja kurecover namba ya Dr. Khalid Aucho ambaye juzi amesema kwamba atastaafu, I mean ataachana na Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Chavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 2003. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu huu, na huyu sio mwingine ni kiungo pia ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa AC Maniema, na usio mwingine ni Agiba Siala ambaye ana umri wa miaka 25, kiungo mshambuliaji wa Maniema ya pale DRC ya Congo. Jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama winga wa kushoto na kulia, lakini pia anaweza kucheza kama nambari 10. Hivyo Young Africans wanamsaka pia mchezaji huyu ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye atakuja katika msimu unaofuata, I mean kwenye dirisha dogo la usajili. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari, ambaye anacheza katika kikosi cha AC Maniema na ni kiungo anacheza na Chavi Onoya, lakini pia ni rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli. Pia Basiala ambaye ana umri wa miaka 29 ambaye alizaliwa 1900, I mean ana umri wa miaka 25 ambaye alizaliwa Desemba 29 mwaka 1998. Ni midfielder wa hatari, midfielder ambaye ana kiwango bora, ambaye ana kiwango kikubwa kweli kweli. Hivyo Young Africans inafanya kwa juhudi zozote zile waweze kupata saini ya mchezaji huyo kutoka DRC ya Kongo. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu wa Azam, huyu kama ni kwamba Jibril Sillah bado hakijaeleweka. E bwana, Dar es Salaam Young Africans ipo kwenye mkakati mzito kweli kweli kwa ajili ya kupata saini ya Jibril Sillah ambaye na of course so far hakuna so far Jibril Sillah anapenda kuja kujumuika na Dar es Salaam Young Africans. Jibril Sillah ambaye ana umri wa miaka 25, mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca ya huko Morocco, lakini pia mchezaji wa Azam FC. Mkataba wake utamalizika katika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Young Africans inafanya vyovyote kwa jitihada zozote waweze kupata saini ya mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum Feitoto Abdalla Faila Sofi, mchezaji ambaye of course anatesa vichwa vya mabosi mbalimbali, anatesa vichwa vya mashabiki mbalimbali akiwemo Simba Sport Club, Raja Casablanca, lakini pia bila kusahau Mamelodi Sundowns. Ni moja ya mchezaji ambaye anawatesa sana. Of course Young Africans ipo kwenye juhudi nzito.
Za kupata saini ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Feitoto amewekewa ofa ya mkataba mpya mezani na Azam FC. Ofa hiyo ni ya mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya milioni 700 kama sign on fee, mshahara ambayo ni milioni 35 kwa mwezi na ubalozi wa Azam Pesa of course. Na baada ya hapo Young Africans waliamua kuambia Azam FC kwamba kwa klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla lazima Young Africans ihusishwe au ijumuishwe, lazima ijue mwendelezo wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Na of course kwenye kipengele cha Feisal Salum Feitoto Abdalla, timu yoyote ambayo itamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla either kwenye dirisha dogo au mwishoni mwa msimu, kama akibakiza nusu msimu, basi Young Africans inabidi ilipwe milioni 600, I mean milioni 500, na kama akibakiza msimu mzima basi Young Africans inabidi ipewe bilioni 1 kwa mkataba kwa kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Baada ya hapo juzi Ali Kamwe, afisa habari, meneja wa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans kusema kwamba ambao walimwunfollow Feisal Salum Feitoto Abdalla wamfollow tena. Ina maana Young Africans ipo kwenye mkakati mzito kwa ajili ya kupata saini yake katika dirisha dogo la usajili. Hii ni BeaTV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usikose au usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kwa kuichagua BeaTV. Hii ni BeaTV, bye bye.